Kilichodaiwa sio guruneti huko Ukunda katika kaunti ya Kwale kimelipuliwa na wataalam wa mabomu. Kifaa hicho kilikuwa kimerushiwa maafisa wa polisi waliokuwa wameshika doria katika barabara ya Diani kuelekea Lungalunga. Awali maafisa wa usalama wa eneo hilo walidai kifaa hicho kilikuwa tu cha kuzua hofu. Uchunguzi unaendelea kubaini aliyekirusha kifaa hicho. Ni katika barabara hii ya Diani kuelekea Ukunda ambapo kifaa kilichosemekana kuwa si guruneti kilirushiwa maafisa wa polisi waliokuwa wameshika doria.
Kama ingekuwa ni grenade na ile ilitupwa na ikagonga hard ground, hiyo kawaida ingelipuka.
Hata hivyo, saa chache baadaye kilipuzi kiliwekwa shimoni kikiwa kimezingirwa na magunia ya mchanga. Waliofika kushuhudia wakaondolewa na kupelekwa mita 100 mbali na hapo. Kisha kifaa kikalipuka au kulipuliwa kama alivyosema afisa mkuu wa polisi.
This one has been detonated by the use of other explosives. So the sound you heard does not mean that it was the sound of that device that we picked yesterday at the scene.
Kulingana na afisa mkuu wa polisi eneo hili, waliorusha kifaa hiki wanataka tu kuzua hofu.
Wale si wazalendo ndio unaona wanafanya kisa kama hichi kile ambacho kilitokea jana, kushusha hofu, ndio maybe tusiweze kupata wageni ambayo area hii inategemea sana mambo ya tourism.
Tukio hili linajiri siku chache tu baada ya guruneti kurushwa katika baa ya Tanduri mjini humo na kuwajeruhi watu 10. Ilidaiwa kuwa tukio hilo lilisababishwa na mzozo wa kibiashara. Hakuna aliyekamatwa katika visa vyote viwili, lakini maafisa wa usalama katika eneo hili wamesisitiza kuwa usalama umeimarishwa.